Kuna Faisal Salum ambaye alikuwa anaonekana kama roho ya timu.
Ya timu.
Kulikuwa kuna Bernard Morrison ambaye amesajiliwa, wote tunafahamu quality ya Beni akiwa yuko sawa sawa.
Ndio.
Kuna Stephane Aziz Ki ambaye naye pia ndio usajili uliokuwa wa kishindo kikubwa kwa wananchi kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo limefanyika. Hawa wachezaji wote watatu hawakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kuna quality kubwa sana jana ambayo imeonekana. And to me sio tu wamemfunga TP Mazembe, lakini kuna muda unajiuliza hii ni TP Mazembe au ni Tip Top Connection? Kumjua mpinzani na kuwa na uwezo wa kumdhibiti.
Ya kumdhibiti, sahihi.
Simba walijua aina ya mpinzani ambaye wanakutana naye, hawakuwa na nguvu ya kuweza kumhandle.
Ya kumdhibiti.
Yes, nakubaliana.
Sawa, ulikuwa ni mchezo wa Simba dhidi ya Raja Casablanca ambapo Simba alitota kwa mabao 3-0 katika mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio mara ya kwanza hii sasa Simba wanapoteza katika michezo miwili mfululizo, lakini wakiwa hawajafunga goli hata moja katika michezo iliyopita katika misimu iliyopita. Tuangalie mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe umemalizika kwa Yanga kushinda mabao 3-1, mchezo ambao pia ulikuwa na mambo mengi sana kwamba TP Mazembe hawajai kupoteza katika uwanja wa Taifa, lakini matokeo ndio yamekuwa hivyo kama ambavyo tumeona, na Young Africans wakaondoka na shilingi milioni 15 za Rais Samia Suluhu Hassan ambazo aliahidi kununua goli moja kwa shilingi milioni 5 kwa timu zote ambazo Simba na Yanga, kwa timu yoyote ambayo ingeweza kufunga magoli katika michezo yao. Tuangalie namna ambavyo mchezo ulivyokuwa dakika 90 katika kipindi cha kwanza. Mimi naamini Young Africans kama wangetulia mpwa wangeweza kwenda mapumziko wakiwa na magoli hata matatu hata manne.
Yes. Wow. Ya, katika football ni vigumu kila nafasi unayoitengeneza ukaihitimisha. The way unapokosa moja ndio inakupa fikra za kurekebisha makosa yako ili upate goli nyingine. Ni kweli Yanga walidominate sana game katika hafu ya kwanza, na eneo moja zuri la kisayansi ambalo liliwaingiza Yanga mchezoni, kwa sababu mpaka dakika ya 10 kwa mechi ngumu dhidi ya TP Mazembe wanaongoza bao 2, ilikuwa ni aina ya warming up walioifanya. Ilikuwa ni ya kiufundi sana, imeandaa miili ya wachezaji kwa haraka sana kiasi kwamba goli la pili la Yanga lilikuwa kwenye rehearsal ya warming up. Unajua kwenye warming up mnaweza mkatengeneza aina ya warming up, mnataka varieties zipi? Kwa kuanza, mara nyingi tunaruka cone, tunakimbia mikimbio midogo, wale watano wanacheza game wenyewe 5 against 5, wale 10 ambao watakuwa wanaanza, makipa watakuwa wanafanya mazoezi peke yao, alafu wale wanaobaki wanafanya kitu tunaita rondo pembeni. Sasa Yanga baada ya kucheza wale wachezaji watano dhidi ya watano, kama mechi tunaita ni match like, mnatengeneza ka portion kadogo ka mita 25 hivi. Baada ya kumaliza eneo lile, pale ndo mpira halisi wa timu unapoandaliwa. Walivyotoka pale, walikuja kwenye finishing drills. Goli anaolifunga Mudathir walilionyesha kwenye rehearsal.
Mudathir.
Combination ya kwanza, ya pili, mmoja anapita nje, inakwenda inapigwa cross, mtu anamalizia. Alafu kuna muda ilikuja kwenye kuseti, mchezaji unampigia coach, coach anakutengea, anakupisha, unakuja unapiga shoot. Ukija kuona magoli ambao goli analifunga la tatu analifunga na nini?
Kisinda.
Yes, lilikuwepo kwenye rehearsal. Goli la pili ambalo amelifunga Mudathir lilikuwepo kwenye rehearsal. Kwa hiyo tunasema kwamba Yanga walikuwa wamejiandaa vizuri sana kukabiliana, lakini pia niliona morali ya timu iko juu sana tofauti na siku nyingine zote. Yaani waligundua kwamba hii ni opportunity yao ya kurejesha imani kwa mashabiki wao na wakatendea haki, labda naweza kusema hivyo.
Sa Oscar, maneno gani ambayo aliamua mechi kwa upande wa Young Africans?
Nadhani ni quality. Nitarudi nyuma kidogo. Tulizungumza hapa na Jeff leo wakati Yanga amefungwa Tunisia, na Jeff akawa anatoa kama excuse kwamba unajua Yanga bado wako kwenye process na nini, wanatengeneza timu, which is true, lakini nilikuwa na objection kwa Jeff kwamba Yanga kwenye level hii na hizi timu ambazo wanacheza nazo yuko na quality ya kushinda, yani hana excuse yoyote ya kuweza kuitoa. Na jana unaweza ukajaribu kutazama wakati msimu huu unaanza, kulikuwa kuna Faisal Salum ambaye alikuwa anaonekana kama roho ya timu.
Ya timu.
Kulikuwa kuna Bernard Morrison ambaye amesajiliwa, wote tunafahamu quality ya Beni akiwa yuko sawa sawa.
Ndio.
Kuna Stephane Aziz Ki ambaye naye pia ndio usajili uliokuwa wa kishindo kikubwa kwa wananchi kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo limefanyika. Hawa wachezaji wote watatu hawakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kuna quality kubwa sana jana ambayo imeonekana. And to me sio tu wamemfunga TP Mazembe, Lakini kuna muda unajiuliza hii ni TP Mazembe au ni Tip Top Connection? Haikuwa kabisa kwenye level ile ambayo Mazembe tunawafahamu. Of course wamepungua ubora, na nimezungumza hapa last week pia tulikuwa na Ally Kamwe nikasema TP Mazembe wamepungua ubora, lakini bado wana quality ya juu kuliko Young Africans pamoja na process yao ya kutengeneza timu. Lakini ukijaribu kutazama kwenye mchezo wa jana ni kama kile ambacho kiliwakumba Simba. Simba walikuwa kwenye uwezo wao wa juu, lakini Raja walikuwa bora zaidi by far kutoka pale ambapo mnyama alikuwepo. Ndicho ambacho nimekiona jana. Yanga hawakufunga magoli ya bahati mbaya, walimkamata TP Mazembe karibu kwenye kila eneo. Kuna riski kubwa alichukua mwalimu. Nilivyotazama ile lineup niliogopa kuona, yes, lakini pia anakwenda kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki.
Mudathiri Yahya jana kacheza namba 10 eh? Nisikie.
Unapokuwa na mchezaji possibly ghali ndani ya kikosi kwenye wachezaji wako watatu wa juu, mchezaji ambaye alisajiliwa pia kwa pesa nyingi, unahitaji kumuona kwenye mechi kama hizi akiamua matokeo, lakini mwalimu ametake risk ya kumwanzisha kunako bench Stephane Aziz Ki. Niliogopa, lakini anamuinject Mudathir Yahya kwenye nafasi ambayo hatukumzoea pia kumuona muda akicheza kwenye eneo lile, lakini riski ya mwalimu inaenda kulipa.
Akicheza.
Ndio maana tunapaswa kuwaheshimu sana hawa walimu. Alichokifanya jana Nabi, it was pure science, maamuzi magumu kwenye mechi kubwa na yamemlipa.
Sasa kwa kwenda TP Mazembe kipindi cha pili walitawala pia mechi. Mimi nilikuwa na wasiwasi baada ya goli la kwanza kuingia, nikasema muda wowote ule wanaweza kusawazisha na pengine mechi kamalizika wakiwa wamegawana pointi moja moja, kwa maana sare mabao 2-2. Lakini namna ambavyo walikuwa wanacheza, wananchi walijisahau sana, au walikuwa wamerelax kwamba sasa tuna uhakika mechi imeisha, kwa sababu TP Mazembe walikuja na nguvu mpya kabisa.
Yes, moja ya tatizo ambao TP Mazembe lilikuwa ndani ya uwanja, back four yao, wachezaji wanne wa mstari wa mwisho walikuwa wanafikiwa mara kwa mara na wachezaji wa Young Africans, na ukiwatizama hawana speed na position yao haiwaruhusu kufanya vitendo kwa speed. Kwa hiyo wachezaji wengi sana wa Young Africans ambao walikuwa wanakabiliana na wale wanne walikuwa na speed kubwa sana ya mchezo. Kwa hiyo mwalimu Mihayo Kazembe, Pamphile Mihayo Kazembe, ambao mimi sasa kwa kupitia TP Mazembe nimemuona yeye akicheza hapa akiwa na kina Kidiaba yule Ranford Kalaba, Sinte ile yeye amekuja kwenda kwenye benchi la ufundi, na kwa mujibu wa mtu wa karibu na wao ananiambia kwamba Pamphile Mihayo Kazembe na Moise Katumbi ni mtu na kaka yake, kwa maana kaka binamu.
Kalaba
Ndio maana hata rais wa club aliopti kwamba jamaa drop kucheza aende kwenye kozi kwa ajili ya kusimamia pia timu kama sehemu ya mradi wa familia. Kwa hiyo unamuona pale kama kocha ameenda kupata masomo nje mahususi kwa ajili ya kuisaidia timu kwanza ya familia kabla ya kuangalia kama ni ajira. Lakini mwalimu alifanya study ya kina, kwa nini wale wachezaji wanne wa Mazembe wanafikiwa mara kwa mara. Akagundua kiungo wake wa chini hatimizi wajibu wake ipasavyo, ndio akamnyanyua Tonombe. Yes, Mukoko ambao wanamuita teacher.
Lakini yule aliingia kipindi cha kwanza eh?
Yes, aliingia kwenda kukata.
yafanyika mabadiliko mapema.
Yes, alienda kufanya mabadiliko makubwa sana pale, na alivyoingia yeye timu ikatwist tena mfumo wa kucheza, wakarudi na mfumo wa 4-4-2 ambao ulikuwa na advantage kubwa sana kwao. Baada ya pale timu ikaanza kuaccelerate vizuri na kuwa washindani miongoni mwa timu ya upande wa Yanga, wakawa wanafika kwa sababu walikuwa wanafanya matukio mawili makubwa, wanajihami inapobidi wakipoteza possession at once, wanapopata mipira wanaanza tena shambulizi lililo zuri. Ndio.